Baada ya mwendelezo mbaya wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba msimu huu 2022 2023, baada ya kuonekana kufanya vibaya katika michuano mbalimbali ya kimataifa hususan kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kocha wa klabu ya Simba Robertinho Oliveira ameiandikia barua klabu ya Wekundu Msimbazi ama uongozi wa klabu hiyo, huku Try Again pamoja na mwekezaji ama rais wa heshima Mohamed Dewji. Kulingana na barua hiyo ya kocha Robertinho ni kuandika wachezaji ambao yeye anaowahitaji kwenye kikosi hiko. Mchezaji ambaye aliyemuorodhesha ama wa kwanza ambaye aliyemuorodhesha ni kiungo Gatoch Mwili Nyumba mbadala wa Sawadogo ndani ya klabu ya Simba. Klabu ya Simba tayari imetuma ofa kwa kiungo wa raia wa Ethiopia Yiech Panom Gatoch ambaye anatajwa kuja kuchukua nafasi ya Ismail Sawadogo ambaye ameshindwa kuonyesha uwezo wake. Mkataba wa Gatoch na klabu yake unaishia mwishoni mwa msimu huu. Hiyo ni mchezaji wa kwanza ambaye kocha Robertinho ameweza kumuorodhesha katika maombi ambayo kocha Robertinho yeye ameona kwamba huyu atanifaa msimu unaofuata hapa katika ligi ya NBC Premier League ama kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mchezaji wa pili Simba yarejea tena kwenye mbio za kumnasa Kwame Pera. Tetesi za klabu ya Simba imerejea kwa mara nyingine kuhitaji saini ya mshambuliaji wa klabu ya Orlando Pirates Kwame Pera mara baada ya kumkosa katika dirisha dogo la usajili lililopita. Kwa sasa Kwame anaichezea Maritzburg United kwa mkopo ambayo alijiunga nayo msimu huu. Kwame mpaka hivi sasa taarifa Simba yeye binafsi ameshaipata taarifa hiyo na kusema kwamba kama Simba watakuwa serious kuweza kumsajili Kwame, basi yeye hana shaka na yupo tayari kuja kuwahudumia wana Msimbazi. Kwame ukumbuke kwamba ni miongoni mwa washambuliaji ambao aliwasumbua sana kwenye kombe la shirikisho ambalo Simba waliweza kutolewa katika mikwaju ya penalty msimu uliopita. Kwame ni miongoni mwa washambuliaji ambao aliwasumbua sana klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Kwame Pera yeye ameondoa hofu mashabiki na wadau wa soka Tanzania kwamba kama Simba watakuwa serious kuweza kuweka mzigo mnene ama kiwango cha fedha ambacho yeye atakachohitaji ama klabu hiyo, basi yeye hana shaka yupo tayari kwenda kuwahudumia wana Msimbazi. Barua nyingine ya kumtaka mchezaji ambaye kocha Robertinho amesema kwamba endapo mkimkosa mchezaji huyo basi hata yeye atakuwa na wasiwasi msimu unaofuata. Si mwingine ni Joseph Onoja, kiungo mkata shombo anayetufaa Msimbazi. Tetesi zilizoorodheshwa katika vyanzo vya habari vya magazeti huko nchini Nigeria na nchini Ghana pamoja na Senegal, huku barua ya kocha Robertinho ikimweleza kwamba Joseph Onoja ni miongoni mwa wachezaji ambao yeye anaowahitaji kuja kuweka ulinzi ama kuboresha kiungo chake cha ukabaji na kiungo cha ushambuliaji. Kwa sasa jicho lao lipo kwa kiungo wakati wa Rivers United Joseph Onoja ambaye anafanya vyema katika michuano ya kombe la shirikisho akiwa na uzi wa timu hii ambayo inaongoza kundi B ikiwa na alama 9 kibindoni. Nyota huyo ambaye hucheza sambamba na Ukeme Williams eneo la katikati kiwanja amekuwa bora sana msimu huu akisifika kwa kulinda safu yake ya ulinzi na kuanzisha mashambulizi. Kumbuka hadi sasa Wekundu Msimbazi wamekosa kiungo ambaye atailinda timu hiyo eneo la ukabaji, na ukumbuke kwamba Joseph Onoja ni miongoni mwa viungo bora, na ukumbuke mchezo uliopita kati ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Rivers United, miongoni mwa wachezaji ambao aliweza kuwasumbua ama kuisumbua klabu ya Yanga ni Joseph Onoja. Kocha Robertinho ameweka wazi kabisa, endapo mkimkosa Joseph Onoja basi yeye atakuwa na shaka katika eneo lake la ulinzi. Kulingana na maelezo ya kocha Robertinho Oliveira kuhitaji wachezaji ambao yeye ameorodhesha katika barua hiyo, simanzi na supplies imekuwa kwa mchezaji ambaye anayekipiga klabu ya Raja Casablanca. Kocha Robertinho ameandika barua na kulitaja jina la mchezaji huyo, naye pia anahitaji kuja kuipa huduma katika klabu hiyo. Swali linakuja kwamba Raja Casablanca wataweza